Mwana Steam TV, Mwana Sport, karibu ndani ya Steam Sport. Hapa ndipo mahali pekee ambapo tunakwenda kujuzana mambo mbalimbali ya kimichezo yanayojiri ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Kubwa zaidi ni mtanange wa NBC Premier League ambapo kivumbi kinaendelea kunako ligi kuu ya NBC Premier League. Hapa tunakwenda kukuangazia mabingwa watetezi Dar es Salaam Young Africa ambao wametoka kupambana mechi ya kimataifa dhidi ya Medeama na kuweza kutoka na ushindi wa goli 3-0, na sasa wanaelekea katika mchezo wa ligi kuu NBC Premier League dhidi ya Tabora United. Mchezo huu utachezwa katika mji wa Dodoma ambapo Dar es Salaam Young Africa watakwenda kutupa karata yao hii ya kwenda kuhakikisha kuwa wanatetea taji lao kwa umakini kabisa wa hali ya juu. Na tukikumbuke na nikikumbusha tu kuwa hadi sasa Dar es Salaam Young Africa katika ligi kuu wamecheza michezo 10 na kuweza kufanikiwa kukusanya alama 27 wakiwa na goal difference 24, ambao wapo nyuma ya Azam ambao wana michezo 13 na wakiwa mbele kwa alama 31 na goal difference 25. Kwa hiyo tunaona kabisa kuwa katika mbio za kuelekea ubingwa Azam ameonekana akileta upinzani wa hali ya juu, kwa maana kuwa licha ya kuwa na faida ya kuwa na michezo mingi ambayo ameicheza, lakini tunaona idadi ya magoli ya kufunga na kufungwa akiwa yuko vizuri, akiwa na magoli 25, wakati Dar es Salaam Young Africa akiwa na magoli 24, akiwa amemzidi kwa pointi 4. Kumbuke Yanga ana michezo mitatu nyuma ya Azam, ambapo kama Dar es Salaam Young Africa atafanikiwa kuweza kushinda michezo yote mitatu atakusanya alama 9, ambazo kwa alama 9 hizo ambazo atazikusanya Dar es Salaam Young Africa zitampelekea kufikisha alama 36, ambapo atakuwa yuko juu kwa alama 5 kwa kinara wa NBC Premier League mpaka sasa ambaye ni Azam Football Club. Kwa hiyo kitu ambacho tunajaribu kukiangalia, na hata ukiangalia Dar es Salaam Young Africa wenyewe pia katika michuano ya kimataifa bado wapo katika hali nzuri, kwa maana ya kwamba wanashika nafasi ya pili katika kundi B wakiwa na alama 5, lakini pia katika rekodi ya kuweza kufunga magoli mengi Dar es Salaam Young Africa wanaingia katika rekodi hiyo kwa kuwa na magoli 5, yani rekodi zinavyosema kuwa ASEC Mimosas mpaka sasa ndiye kinara wa kuweza kufunga magoli katika michuano hii ya klabu bingwa barani Afrika. Mpaka sasa ana magoli 7 ambaye amefunga, na Dar es Salaam Young Africa mpaka sasa amefunga magoli 5, na National Al Ahly mpaka sasa amefunga magoli 4. Kwa hiyo still bado ana rekodi nzuri na anakwenda kufunga mwaka 2023 akiwa nafasi ya pili kwenye grupu lake, ambapo akiwa katika harakati za kuweza kufuzu kwenda hatua ya robo finali. Kwa hiyo tusubiri tuone itakuwaje, lakini kikubwa ambacho tutaka tukujuze mwana Steam TV kuwa kwa sasa timu ya wananchi imewasili vyema kabisa jijini Dodoma kwa ajili ya kuweza kuwakabili Tabora United. Basi chochote kitakachokuwa kinajiri tutakuja kujuzana ndani ya Steam TV. Tukutane baadaye katika uchambuzi kuelekea mechi hii ya Dar es Salaam Young Africa dhidi ya Tabora United. Basi kama utakuwa bado haujasubscribe channel hii, unaweza kufanya hivyo kwa kubonyeza neno subscribe, itakuja alama ya kengele, bonyeza, itakuja neno all, bonyeza. Kwa kufanya hivyo utakuwa tayari ushakuwa mmoja wetu na kuweza kuhabarika kwa habari kemkem zitakazokuwa zikijiri ndani ya Steam TV. Hadi wakati mwingine, asante sana. Usahau tuna Wa nguvu na Jema House of Beauty. Hawa ni mabingwa wa kuweza kufanya mambo ya upambaji kwa maharusi, pia kuweza kusuka misuko ya aina mbalimbali. Wanaseti nywele kwa staili tofauti tofauti, lakini pia wanatoa darasa kwa ajili ya kuweza kujifunza wale wanaopenda kujifunza urembo. Wale ambao wamemaliza kidato cha nne na bado hawajajua wapi waelekee, usikate tamaa. Basi ipo Jema House of Beauty ambayo inatoa kozi za miezi mitatu mitatu kwa ada nafuu kabisa. Wapo Kimara Stopover, karibu kabisa na serikali ya mtaa, jengo la Kapinga. Ukifika tu Kimara Stopover karibu na stendi, ulizia jengo la Kapinga. Ukifika kwenye jengo la Kapinga, katika floor ya chini kabisa utakuta Jema House of Beauty, wapo mkabala pamoja na serikali ya mtaa wa